Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya tatu ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 8, na injili yetu ya leo ni kadi ya mwinjili Yohane sura ile ya 6 mstari ule wa 35 hadi ule wa 40. Wapendwa wana wa Mungu, ni kweli pasipo shaka yoyote kwamba kila mmoja wetu kuna kitu ambacho kinaongoza na kuyasukuma maisha yake. Kitu hicho ndiyo dira na sababu ya mtu kufanya afanyavyo na kuishi aishivyo. Msukumo huo ndio unaotufanya kama tulivyo. Msukumo huo ndio unaotupa furaha na matumaini kwa yale tunayoyatarajia. Msukumo huo wa maisha ndio unaotupa moyo wa kuendelea kufanya tunavyofanya. Kwa upande mwingine, msukumo huo wa maisha huwa sababu ya furaha au huzuni yetu ya kudumu. Hivyo ndugu yangu, tunayesafiri pamoja katika tafakari hii, na kwa namna ya pekee leo tulitafakari neno hili: kwa Yesu Kristo kuna uzima na ufufuo siku ya mwisho. Je, umewekeza wapi maisha yako? Hili ni swali la muhimu sana kujiuliza. Maisha yako umeyawekeza wapi? Mtume Paulo anasema jambo hili kuonyesha kile kinachosukuma maisha yake. Anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ile 3 mstari ule wa kwanza. Huu ndio msukumo sahihi wa maisha yetu ya ufufuko, maisha mapya na Kristo. Ni maisha ya kuutafuta ufalme wa Mungu kwa yale yote tuyafanyayo. Ni kumwona Kristo kwa kila unayekutana naye, unaishi naye, na kuwajibika kwako kwao kadiri ya wito wako, nafasi yako na vipaji na uwezo aliyokujalia Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, msukumo huu wa maisha ndio sababu ya kifo dini cha shahidi Stefano. Jumuiya ya kwanza ya Kristo inahujumiwa na Sauli na kutawanyika. Mitume wakisukumwa na Kristo aliye sababu ya maisha yao na Roho Mtakatifu, wanabaki Yerusalemu wakitoa ushuhuda wa Kristo hadi tone la mwisho, licha ya machafuko yaliyotokea kwa sababu ya kifo cha shahidi Stefano. Siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hawa mitume. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza. Je, tuukimbie ukweli na kukaa kimya kwa ajili ya vitisho vya kunyamazishwa, kutekwa, kuuawa na kusababishiwa ulemavu? Jibu ni hapana, tena kwa herufi kubwa. Ndugu yangu, maandiko yanatuambia, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 22. Leo kuwa Mkristo na kuishi Ukristo ni changamoto kubwa sana, lakini kuishi katika kweli na haki ipo faraja. Maandiko yanatuambia, kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwenu, vivyo hivyo faraja yake inazidi kwa njia ya Kristo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 1 mstari wa 5. Hata leo waliotawanyika Kutokana na hujuma hii, hawakukoma kulitangaza na kulihubiri jina hili lililopita majina yote. Na ndivyo ilivyokuwa hata wale waliotawanyika kutokana na hujuma hiyo ya kanisa hilo la kwanza la Wakristo. Na tunasoma habari hii kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4. Na miongoni mwa watu hao ni Filipo. Filipo analihubiri jina la Yesu na wengi wanaona mwanga, kweli na uzima kwa kuponywa na kuwa huru. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 7. Haya ndiyo mambo makuu ya Mungu kwa wale wanaomwamini na kumtegemea. Haya ndiyo mambo makuu Mungu huyafanya kwa wale wasiokuwa na shaka naye na uwezo wake. Mungu huyatenda mambo haya kwa wale wasiokatishwa tamaa na vipingamizi dhidi ya kile wanachoamini. Wapendwa katika Kristo, ndani na katika Kristo kuna uzima na ufufuo siku ya mwisho. Maisha ya kweli na Kristo ndiyo njia sahihi ya kuufikia umilele ambao ndiyo makusudi ya uumbaji wetu. Kazi kubwa ya Kristo ni kuhakikisha waliomridhia hawapotei hata mmoja. Ulinzi ndani ya Kristo ni salama kuliko ulinzi mwingine wote unaoweza kufikiria. Ni ulinzi si tu katika usalama wa mwili au miili yetu na mali zetu, ila roho zetu katika hali ya ufufuo na uzima wa milele. Naye Yesu anatuhakikishia jambo hili na kusema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Injili ya Yohana ile sura 6 mstari wa 37. Ndugu yangu, maisha yako umewekeza kwa nani? Je, ni kwenye utajiri wako? Ni kwa rafiki zako? Je, ni akili na ujanja wako? Je, ni katika maisha yako ya kijanja janja? Je, ni kwenye kadi zako za benki ya Life Security? Yote hayo utayaacha na kuondoka na roho yako tu. Je, mbele ya Mungu utajibu nini? Na utajitetea na nini? Njia sahihi ni kuwekeza kwa Kristo kupitia benki yake, yaani roho yako. Mpendwa, tulisafiri safari hii na tafakari hii pamoja. Upo hivi, unajua mapenzi ya Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo? Ndugu yangu, mapenzi yake Mungu kwako kupitia mwanaye mpenzi ni kukupatia uzima wa milele na ufufuo bure siku ya mwisho. Nasema bure kwa sababu huhitaji kuununua ila kuuridhia kila siku ya maisha yako. Naye Yesu anasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 39. Ndugu yangu, kabla sijakuacha, jaribu kuchunguza jambo hili. Je, ni kitu gani kwa siku kinachukua muda wako mwingi? Kitu hicho ndicho kinachochukua uhai wako, na mwisho wa siku ndicho kitakachokuwa hatima ya maisha yako. Kitu hicho ndicho kibebacho imani yako mbele ya Mungu. Swali la kujiuliza ni hili: je, kitu hicho kina uhusiano wowote wa karibu na Kristo? Kama hakina, umejipanga vipi kujibu maswali haya mawili mbele ya Mungu?
Swali la kwanza, umefanya nini na upendo wa mwanangu mpenzi Yesu Kristo aliyekufa kifo cha aibu pale msalabani kwa ajili yako? Na swali la pili na la mwisho ni hili, umefanya nini na vipaji nilivyokupa bure? Yesu Kristo anasema hivi, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ni Injili ya Yohane sura ya 6 mstari ule wa 40. Kristo amefanya nafasi yake, wewe na mimi je? Tumsifu Yesu Kristo. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Injili ya Yohane sura ya 6 mstari ule 37. Tuombe. Ee Yesu mwema na uliye yote katika yote, yatengeneze tena maisha yangu kadiri ya msukumo wako kila siku kwa kila nifanyacho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usiache kushare habari hii, ku-like habari hii, kusubscribe na kucomment ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari njema. Na zaidi, tusichoke kuumega mkate pamoja. Nikutakie Jumatano njema. Asante.